Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kupeana elimu ya dini ya Kiislamu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuja mbele yenu kwa ajili ya kupeana nasaha, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa swala zima la kupeana nasaha ni swala la ibada na ni swala muhimu sana katika maisha ya dini ya Kiislamu. Na ndio maana hata katika hutuba za Ijumaa makhatibu wote lazima watamke neno la wasia bitaqwallah. Ndio maana wanasikia usikum wa nafsi bitaqwallah, kwa sababu kuhusiana mambo ya khairi na kuhusiana watu kuacha mambo ya shari ni jambo ambalo limetiliwa umuhimu sana katika maisha ya Waislamu. Na ndio maana kila kati watu wahusiane katika khairi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha, sio ad-dinu fitna. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwenye Qur'an, wala asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, pigia mstari hapo, watawasau bil haqq watawasau bis sabr, watu wakahusiana katika haki na wakahusiana juu ya kuwa na subra. Kwa neno la wasia kuhusiana Waislamu ni jambo muhimu sana katika maisha ya dini, ni jambo adhimu sana katika maisha haya ambayo tunaenda nayo. Kwa na mimi leo nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana wasia na kupeana nasaha ambazo zinaendana na dini yetu ya Kiislamu. Inshallah khairi. Nasaha hizi zitaenda hasa kwa viongozi wetu ambao wanatuongoza katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, sataharisuna ala al-imara wa satakunu nadama yawm al-qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kuna watu watakuja kukimbilia uongozi siku za mwisho, lakini watakuja kujuta siku ya Kiyama, kwa nini mimi nimekubali kuwa kiongozi? Sataharusuna anil imara wa satakunu nadama yawm al-qiyama. Mtume anasema zitafika zama watu watakimbilia uongozi, kila mtu anatamani kuwa kiongozi, lakini wewe kiongozi ambaye unakimbilia kuwa kiongozi, wasatakunu nadama yawm al-qiyama. Mtume anasema utakuja kujuta siku ya Kiyama kwa namna uongozi ulivyokuwa hatari sana. Kwa napenda kuwahusia viongozi wetu ambao wanatuongoza katika hii dini yetu ya Kiislamu na wanatuongoza katika mataifa yetu ambayo tunaishi nayo, kwamba tutumie njia za busara, tutumie na hekima katika kutatua matatizo, kwa sababu unapotatua tatizo ukiwa hutumii hekima, basi hata yule mtu ambaye unamtatulia lile tatizo lake, ye mwenyewe hatatumia hekima. Unapo waamrisha watu wafanye kitu kibaya, basi hata we mwenyewe pia utakuja kufanya ubaya. Kwa tutumie njia za hekima na za busara katika masala mazima kutoa hukumu na katika masala mazima ya kutatua changamoto za raia. Kwa viongozi ambao wanatutawala, viongozi ambao wanatuongoza, basi ni vizuri tutumie hekima katika masala mazima ya kudiskasi mambo na katika masala mazima ya kupatanisha watu, kwa sababu hekima ni kitu kizuri sana utakapokuwa kiongozi. Faman utiya alhikma waqad utiya khairan kathira, mtu atakayepewa hekima basi huyo mtu amepewa khairi nyingi. Kwa mtu yoyote atakayekuwa na elimu lakini hekima hana, huyo anakuwa ni sawa sana mtu aliyetwanga maji kwenye kinu. Ukiwa na elimu basi lazima na hekima uwe nayo.
Kwa tunapenda kuwahusia viongozi wa dini, viongozi wa siasa wote kwamba tujitahidi kutumia maneno ya hekima na busara katika kuongoza kwetu, kwa sababu utapoongoza vizuri kwa hekima na busara, hata wale unaoongoza nao watakupenda, watakuheshimu kutokana na rai zako unazozitoa na uongozi wako unavyokwenda. Ndio maana Mtume aliposema sataharisuna ala al-imara, zitafika zama watu watakimbilia uongozi tu, lakini wasatakunu nadama yauma alqiyama, watakuja kujuta siku ya Kiyama, kwa nini nimekubali kuwa kiongozi. Aliposema kwenye hadithi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Kwa kama ni baba, basi ujue wewe ni mchunga kwa familia yako. Kama ni mama, basi wewe ni mchunga katika mali za mume wako. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, watu wote ni wachunga na kila mtu siku ya Kiyama ataulizwa kile alichokichunga. Mama ni mchungaji katika mali za mumewe, baba ni mchungaji katika mali zake yeye na katika familia yake, watoto wake wanaishi vipi katika maisha ya Uislamu. Kwa Uislamu huu umekuja kwa ajili ya kuwatoa watu katika ujinga na kuwapeleka katika nuru. Kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, tupendeni sana kutumia maneno mazuri na kuishi na watu vizuri, kwa sababu ukiishi vizuri na watu na raia wako, ukiishi vizuri na maamuma wako, ewe imamu, basi ndio pale utakuja kuheshimika na watu watakuheshimu na uongozi wako utaenda vizuri sana. Lakini ukijifanya kama we ni kiongozi, we ni imamu msikitini, we ni shekhe au we ni mtu fulani katika siasa, ukijifanya kama wewe ni mkali sana kwa raia wako, basi utakuja kufeli sana. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alipokuwa khalifatul mu'minun, khalifatu Rasulullah, alipokuwa khalifa Umar, watu walikuwa wanamuogopa kabla ya kuwa khalifa Umar kutokana na ukali wake aliyokuwa nao. Lakini alipotawala Umar ibn Khattab, alipokuwa khalifa Umar ibn Khattab, siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake Umar, akawa anacheza na familia yake, anacheza na watoto wake, anatembea kama vile kipando, kisha watoto wake wanampandia juu Umar katika mgongo, anatembea kama vile kipando. Kwa ghafla akaingia mmoja katika masahaba ambao ni raia wa Umar katika nyumba ya Umar, akamwona Umar anacheza na watoto wake, Umar anacheza na watoto. Yule bwana alivyoingia katika nyumba ya Umar akamkuta Umar anacheza na raia, anacheza na watoto wake katika nyumba yake. Yule bwana sahaba alishangaa, akamwambia Umar, heshima unaoheshimika nje, watu wanavyokuogopa nje, leo hivi unafanya mambo ya kitoto, unacheza na watoto wa Umar, watu nje wanakuogopa Umar, kwa nini unacheza na watoto wa Umar na wewe ni mtu mwenye kuheshimika nje? Umar ibn Khattabi akamuuliza yule sahaba, hivi wewe kwako huchezi na familia yako kama hivi? Huchezi na mke wako, huchezi na watoto wako kama hivi ninavyocheza mimi nyumbani kwangu? Yule bwana akamjibu Umar akasema, mimi wa Umar nikiingia nyumbani kwangu, si mama, si mke, si mtoto, si nani, wote kila mtu anatafuta kipembe anajificha, kwa sababu anajua kaingia simba. Sasa nyumba yangu mimi sipendi kucheza cheza hivyo Umar, nashangaa wewe Umar unacheza. Basi Umar ibn Khattabi akamuuzulu kazi yule gavana, alikuwa ni gavana. Umar ibn Khattab alivyomuona huyu bwana kwamba hata nyumbani kwake hachezi na watoto wake, hachezi na familia yake, kwa sababu yeye ni kiongozi fulani katika sekta fulani, Umar akamuuzulu kazi yule bwana, akamwambia kuanzia leo hupo katika serikali yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama huna huruma na watoto wako utakuja kuwa huna huruma na raia. Kwa Umar ibn Khattab akamuuzulu gavana yule katika sekta fulani kwa sababu hana huruma na watoto wake. Umar akamwambia, ikiwa huna huruma na watoto wako, basi utakuja kuwa huna huruma na raia. Raia wanahitaji huruma sana, ewe bwana. Umar ibn Khattab akamuuzulu kazi, kamwandikia barua ya kumwachisha kazi. Kisa hichi kinatufunza kwamba viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa siasa tunatakiwa tutumie kauli nzuri na maneno ya hikma na busara katika kufikisha ujumbe katika umma. Viongozi wowote Iwe ni kiongozi wa familia, iwe ni kiongozi wa msikitini, iwe ni kiongozi wa kanisani, tujitahidini kufikisha ujumbe katika njia ya kheri, kwa sababu ukifikisha ujumbe katika njia ya kheri, watu watakupenda, watu watakusikiliza, uongozi wako utakuwa mzuri sana. Lakini ukifikisha ujumbe katika njia ya shari, kila mmoja atakuchukia kama Abu Jahl. Kwa mapenzi yale yanajengwa kutokana na maneno yako wewe mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kathura kalamuhu kathura dhunubahu, mtu ambaye maneno yake yakiwa mengi, kazi kurupuka rupuka tu maneno, basi hata madhambi yake yanakuwa mengi. Man kathura kalamuhu kathura dhunubahu, mtu akiwa na maneno mengi kama vile watu wa siasa, lakini maneno ni tofauti na vitendo vyake. Maneno mengi, kathura dhunubahu, hata madhambi yako yanakuwa mengi. Kwa tujitahidini viongozi wa dini na viongozi ambao si wa dini, tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mengi katika kwa raia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tena katika hadithi aliyosimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair wal yawmil akhir falyakul khairi au liyasmut. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume anasema man kana yu'minu billahi, mtu yoyote aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na mtu akaiamini siku ya mwisho, basi falyakulil khairi, mtu huyo ajitahidi kuzungumza maneno ya kheri. Kama hawezi, au liyasmut, au anyamaze kama hawezi kuzungumza maneno ya kheri, kuliko kuzungumza maneno lakini maneno yako yakawa ni maneno ya shari, ni mtu mwenye kuropoka ropokwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza hayo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametukataza kuzungumza maneno yenye kuropokwa ropokwa. Kwa viongozi wote wa dini na viongozi wasio wa dini, basi tujitahidini kuzungumza maneno ya kheri kwa raia wetu, tusizungumze maneno ya shari. Na tujitahidini pia yale maneno ambayo tunayozungumza basi tuyafanyie kazi, kwa sababu unaweza kuzungumza maneno lakini usiyafanyie vitendo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sawa, asema lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Unasema neno ambalo unatarajia utalifanya, kumbe ulifanyi. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Allah anasema kabura maktan inda Allah, hilo ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, an taqulu ma la taf'alun, kusema yale msiyoyatenda. Kwa hakikisha kiongozi wa dini au kiongozi ambaye si wa dini, unaposema neno basi litende, onesha vitendo, sio kusema maneno tu aliyokuwa vitendo wenyewe uvioneshe. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Haya yote yanatokana na uongozi mzuri. Kiongozi kwa mzuri, basi hata maneno yako yatakuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, tuombee dua viongozi wetu wa nchi na viongozi wetu wa dini, ili Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti na awape maneno ya hekima na busara katika uongozi wao. Lakini pia Mwenyezi Mungu awape subra katika uongozi wao, kwa sababu wanakutana na misukosuko mingi sana. Kwa huu ndo hizi ndo nasaha zangu kwa viongozi, tuwe na maneno ya busara katika kuzungumza na raia wetu. Maimamu, mashekhe msikitini, tuwe na maneno ya busara katika kuzungumza na raia na maamuma wetu, kwa sababu sisi ni viongozi na wao wanatusikiliza sisi. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.